Bwana Yesu asifiwe. Naona MC anataka nitende dhambi. Dakika mbili. Sisi wanasiasa chakula ndo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, kwa niaba ya familia, kabla sijaongea machache kuhusu baba yangu, baba yetu Askofu Profesa Lanuel Mwenisongole, nianze na kutoa shukrani. Sisi kwa niaba ya familia yetu, kwanza kabisa napenda tutoe shukrani za dhati kwa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Unajua huu msiba hatukujiandaa. Askofu hajawahi umwa. Hata kama aliumwa haikuwa kiasi cha kufikiri kwamba sasa anaondoka. Lakini kwa kweli Mungu amemtumia askofu mkuu Mtokambali kwa namna ya kipekee. Mambo yalikuwa ni mengi, muda mfupi. Tulikuwa tunaongea naye mpaka saa 7, saa 8 za usiku. Hata ile ndege ambayo ilitusafirisha sisi na mwili wa askofu kwenda kuzika kule Mbozi, ni askofu alihangaika kuitafuta kwa shida. Hata lile kaburi lililojengwa, mimi alinipigia simu akaniambia nawatafuta watu waliojenga lile kaburi la Magufuli. Nikawaza, atawapata wapi? Lakini aliwapata. Watu waliojenga kaburi la rais wetu Magufuli ndio waliokwenda kujenga kaburi la marehemu askofu. Zote hizo ni jitihada za askofu. Lakini nikiri, nilikuwa simfahamu vizuri Askofu Mtokambali, kupitia huu msiba nimemfahamu. Na nashukuru kumuona binti yake wa kwanza yuko hapa, Joyce. Mungu akubariki sana. Mfikishie salamu baba. Lakini kingine, napenda niwashukuru maaskofu wa majimbo yote ya TAG na kamati nzima ya utendaji kwa jinsi walivyojitoa kwa ajili ya msiba, na baraza zima la waangalizi na viongozi wote wa TAG. Yaani huu msiba waliubeba kama ni wa kwao. Ni upendo wa ajabu ambao sisi kama familia tumeushuhudia. Lakini kipekee napenda nishukuru kanisa letu la CCC kwa jinsi walivyojitoa kwenye huu msiba. Watu hawakulala hapa, walijitoa kupitiliza, na kwa kweli Mungu alionekana kupitia huu msiba. Lakini la mwisho, napenda niwashukuru watu watatu. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, dada yangu Tulia, ambaye naye alianza kuwa mshirika wa hili kanisa huko nyuma. Aliacha shughuli zake akaungana na sisi kule Mbozi kwenye msiba. Lakini vile vile, ingawa yeye ni mshirika wetu, napenda nimshukuru mkuu wa wilaya ya Handeni, dada yangu Silieli, ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati ya mazishi kwa hapa kanisani, kwa jinsi alivyojitoa. Na kwa kweli sisi hatuna cha kukulipa. Mungu akubariki dada yangu. Wa mwisho, napenda nimshukuru Gabriel Olisante, yeye ni katibu mkuu Wizara ya Uvuvi na Mifugo. Mtendaji mkuu, sasa ni mtendaji mkuu wa mahakama. Yeye hata kabla sisi hatujaenda Mbozi, yeye alichukua ndege Akatangulia kule kuhakikisha shughuli zote za uchimbaji, utengenezaji wa kaburi unafanywa, kila kitu kiko sawa. Ni moyo wa kipekee sana ambao sisi alituonyesha. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kabla ya habari. Namshukuru Mungu nimetumia sekunde 30 tu. Nikisema nimuelezee baba yangu, nafikiri nitahitaji wiki nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni namuelezea. Na sidhani kuna maneno mengi ya kutosha ya kumuelezea. Ila kuna kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza kutoka kwake. Hakuwahi kumsema vibaya mamangu. Nakumbuka tukiwa wadogo, hata kama unaona mama amekosa, yeye akija ataungana na mama. Yaani kabisa unaona hapa mama amekuonea. Always alisimama na mama. Mpaka nikaelewa sasa hii kesi na mama huwezi kumpelekea baba, kwa sababu unajua kabisa umeshindwa. Nafikiri hicho ni kitu ambacho kimetuingia sana ndani yetu. Na hata kama ukilalamika kuhusu mama, yeye hata ikubali hiyo hoja kwa namna yoyote. Na hapo nikaelewa umuhimu, kumbe ni mwili mmoja. Kwa hiyo unakuwa kama unajilalamikia. Unajua mwili huwezi kujipinga mwenyewe. Sema pengo aliloliacha ni kubwa sana. Lakini kingine alikuwa anatuambia, don't major in minor, think big. Think big. Ni mtu ambaye amenijengea mimi mwenyewe binafsi ujasiri mkubwa sana. Always alikuwa na big vision. Baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge, nilianza kujenga nyumba. Nikampelekea ramani ya nyumba. Alipoiona akasema, wewe, aka kajumba kadogo mimi nimejenga hii. Ibidi nirudi tena kwa mchora ramani. Nilipompelekea mara ya pili akasema, ah, unajenga mansion, mbona ni kubwa sana? Nikamwambia nimeiga kutoka kwako. Huyo ndo alikuwa babangu Askofu Mwenisongole. Nimalizie kwa kusema hivi. Miaka 44 iliyopita alipoanzisha hili kanisa la CCC pale shule ya sekondari Kisutu, alianza siku ya kwanza ya ibada kwa kuhubiri kutoka kwenye hili neno la Mathayo sura ya 16 kwamba nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini Jumapili ya mwisho kusimama hapa madhabahuni kuhubiri, alihubiri kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza ukianzia mstari ule wa 9. Na ningependa mumsikilize alichokiongea kwa sekunde 30.
When heaven seems silent, you may be seated. John, in the role of a great revelator, was in the island, in exile in the island of Patmos, 50 miles southwest of the city of Ephesus. This was a desolate place reserved for the hardest criminals of the time. He had no water, he had no food, no hope of survival. And his crime is because he was faithfully proclaiming the word of God. He preached that Jesus, the answer to the dying world. You decide, I'm going to follow Jesus and stop committing sin, you find you have fallen again. You have a tendency. Until Jesus himself gives you victory over the weaknesses you have, you're still falling again and again and again. Today, I'm inviting each and everybody to come to the cross of Jesus Christ and let him give us strength and victory over our sinful tendencies.
Huo ndio ulikuwa ujumbe wake wa mwisho hapa kanisani, akielezea maisha ya Yohana alipokuwa kule Patmo kwenye kile kisiwa gerezani, aliyoyaona na aliyoyatazamia. Na naamini huu ndio ujumbe kwa kanisa hili. Kwa niaba ya familia, mimi niwashukuru sana sana. Lakini nilisahau kumshukuru mtu mmoja, makamu wetu wa askofu mkuu Mchungaji Magnus Mwichi. Siku ya msiba wa ibada pale nyumbani alihubiri neno ambalo kila siku nalisoma lakini nilikuwa silielewi. Alihubiri kwa namna ya kipekee sana askofu kuhusu Lazaro na tajiri ambaye alichukuliwa kwenda kwa Ibrahim. Ule ujumbe ulikuwa mkali sana. Nashangaa kwa nini watu hawakuokoka pale siku ile. Mimi nikushukuru sana makamu wa askofu wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante Mheshimiwa George kwa kutumia vizuri dakika 2 na kwa kumalizia kwa hayo machache. Asante. Mungu akubariki sana. Na kama alivyosema mzee wetu Mathayo Kiwayo, na mimi nilipata bahati siku ile ya kuoa mtoto mmoja kutoka kwa Mwenisongole, alisimamia harusi yangu. Sasa kwa vile George alizungumza kwa niaba ya familia, nilitaraji angeweza kuwatambulisha na wale wanafamilia walioko pale. Kwa upendeleo nimwombe kaka mkubwa wa familia hiyo, Emmanuel Mwenisongole, angalau watambulishe tu hao safu ya mbele tu. Na kwa wale wengine ambao hamfahamu Emmanuel Mwenisongole, Alikuwa ni mpiga gitaa mzuri sana hapa City Christian Center wakati ule, kile kizazi cha kwanza. Na kama nakumbuka vizuri, kulikuwa na timu moja inaitwa Maranatha, na yeye alikuwa ni mmoja wa waimbaji wa Maranatha pamoja na Grace Mwakasindile na nani mwingine aliyoko hapa, Mark Donald Mwakasindile, wengine wale mapacha wa Mgodo, David na George. Nani? Wananiambia Furaha Rotuno, kumbe walionana huko huko kwenye nani? Furaha Rotuno ni mke wa Emmanuel. Walionana huko huko. Na yule mhubiri wa Jumapili Masawe. Masawe Selimba, Dennis. Haya, karibu tutambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepewa tu dakika moja au mbili? Nusu dakika. Haya. Mimi sio mwanasiasa, napewa nusu dakika. No, nimepewa ruhusa ya kutambulisha. Ningeomba kumsimamisha mama yetu, Mama Bishop. Tafadhali naomba wapungie tu mkono. Mdogo wangu anayenifuata, Mheshimiwa, simama uinue mkono. Alafu kuna mdogo wangu mwingine anayemfuata mheshimiwa. Walimtabiria angekuwa mhubiri, lakini ndio. Simama, punga mkono. Shangazi yangu, naomba usimame. Namtambulisha kwa kipekee mjomba wangu, kaka yake na mama. Huyu ambaye ndiye alikuwa alisoma na mzee kila sehemu anakoenda, toka primary kwenda kila anakoenda shule mpaka university Nairobi. Alikuwa anaenda naye anasoma huko naye. Na ndiye chanzo cha mzee kumuona mama. Naomba usimame mjomba. Naomba nimtambulishe wazazi wangu wakwe. Nina ubavu. Siko peke yangu. Kwanza natambulisha, naomba nikutambulishe mke wangu wa kipekee. Naomba uje. Samahani. Naomba usimame wapungie basi. Hiki chema nilichopata ana wazazi wake. Naomba msimame wazazi wangu. Alafu naomba niwatambulishe wanangu. Firstborn Junior, simama. Kuna mtu aliyechukua jina la askofu, naye kidogo anaonekana atakuwa mhubiri. Naomba usimame Rano. Binti yangu yuko wapi? Mami? Aha, Irene. Naomba usimame. Emi. MC, nadhani nitakuwa nimeshamaliza kwa wale ulioniruhusu niongee nao. Mungu awabariki jamani.